Alipokutana na uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali wakati alipowasilisha utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2016-2017, mpango kazi wa utekelezaji wa mwaka 2017-2018 na utekelezaji wake kwa kipindi cha robo ya kwanza ya Julai hadi Septemba ya mwaka 2017. Dr. Shein alitumia fursa hiyo kupongeza uongozi wa Wizara ya Elimu pamoja na watendaji wake wote kwa kwenda sambamba na azma ya serikali ya kuwa na elimu bora, huku akisisitiza haja ya kujituma katika majukumu yao yote. Aidha, Dr. Shein aliueleza uongozi huo haja ya kufanya kazi kwa pamoja, kusaidiana na kushirikiana katika kutekeleza majukumu yao ili wizara hiyo iendelee kupata mafanikio makubwa zaidi, na kuwasisitiza kuwa wasichelewe kuchukua hatua pale inapobidi kufanya hivyo.
Hapa tulipofika leo kwa kazi hii tulioifanya hii, hapa sasa tusirudi nyuma. Tumefika pale pazuri sana. Nikupongezeni sana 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 kwa kazi nzuri, sote tumeridhika.
Mapema akizungumzia suala la utafiti, Rais Dr. Shein alisisitiza haja ya kuwepo kwa tafiti katika wizara, kwani hatua hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kuibua mambo mbalimbali na hatimaye kupata majibu, na kueleza kuwa wizara yoyote ya serikali haiwezi kwenda bila ya utafiti. Dr. Shein pia alisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa vuguvugu la mashindano ya riadha kwa wanafunzi katika kipindi cha sherehe za elimu bila malipo kwa lengo la kuibua vipaji. Sambamba na hayo, Dr. Shein alieleza kuwa mbali ya michezo ni vyema wizara hiyo ikatilia mkazo sanaa katika skuli na hata katika vyuo vikuu, kwani sanaa ni sehemu ya kuimarisha utamaduni, hatua ambayo pia huchangia kupata wasanii mahiri. Naye Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee alitoa pongezi kwa wizara hiyo na kusisitiza haja ya kuimarishwa kwa maktaba za skuli, pamoja na kulielezea swala zima la ukaguzi wa skuli na kutaka walimu wakuu wawe wakaguzi wa kwanza katika kuwasimamia walimu wanaowaongoza katika skuli zao. Waziri wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma alitoa shukurani kwa Rais Dr. Shein kwa jinsi alivyokuwa karibu sana na wizara hiyo kwa kuwapa miongozo na maelekezo ambayo yamechangia kwa kiasi kikubwa katika kuendeleza sekta ya elimu. Alieleza kuwa jumla ya wanafunzi 2655 wakiwemo 372 wapya na 2883 wanaoendelea na elimu ya juu wamepatiwa mkopo kupitia Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu ya Zanzibar, ambapo jumla ya Tanzania bilioni 2630 zimelipwa. Aidha, bodi imefanikiwa kukusanya jumla ya Tanzanian shilling milioni 480 kutoka kwa wadaiwa waliohitimu. Hata hivyo, waziri huyo wa elimu alieleza kuwa katika mwaka wa fedha 2017-2018 wizara inaendelea na malengo ya kupanua upatikanaji wa huduma za elimu na kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa kwa kuimarisha elimu ya maandalizi, ikiwa ni pamoja na kujenga skuli ya maandalizi huko Mbuyu Maji, Matemwe, mkoa wa Kaskazini Unguja. Pia kuimarisha elimu ya msingi kwa kujenga skuli mbili katika maeneo ya Kwarara na Fuoni Pangawe, kuwajengea uwezo walimu katika kutathmini maendeleo ya watoto katika kusoma, kuandika na kuhesabu, kununua vitabu vya kujifunzia kusoma na kutoa huduma ya chakula kwa skuli 10 za Unguja na Pemba. Lengo jingine ni kuimarisha elimu ya sekondari kwa kujenga skuli mbili Mwanakwerekwe na Wingwi, madarasa 48 na maktaba katika skuli 23 za Unguja na Pemba, kukamilisha ujenzi wa vituo viwili vya mafunzo ya amali vya Daya kwa Pemba na Makunduchi kwa Unguja, na kukamilisha ujenzi wa majengo ya Taasisi ya Sayansi na Teknolojia ya Karume na Taasisi ya Maendeleo ya Utalii ya Maruhubi, na kujenga viwanja 11 vya michezo katika skuli 11. Aidha, waziri huyo alieleza changamoto katika sekta hiyo ya elimu ikiwa ni pamoja na kasi ya ongezeko la wanafunzi wanaoandikishwa katika skuli za msingi na sekondari, hasa skuli za mkoa wa Mjini Magharibi, haiowani na ongezeko la miundombinu ya skuli. Uongozi wa wizara hiyo pia ulieleza hatua walizozichukua katika kupita maskulini na kuangalia usomeshaji na mahudhurio ya walimu darasani, sambamba na kuchukua juhudi za kuwashajiisha walimu kufanya kazi kwa ufanisi, huku ukielezea jinsi ulivyofanya ukaguzi wa kushtukiza ambao umeweza kusaidia kwa kiasi kikubwa. Uongozi huo pia ulieleza haja ya kuwepo kwa maktaba za wilaya kwa ajili ya kuwafikishia watoto huduma hiyo, kwani matumizi ya maktaba kuu iliyopo mjini hivi sasa idadi ya watumiaji wake ni ndogo, hali ambayo inatokana na masafa ya umbali ya watoto wanaoishi pamoja na wazazi wengi kutowashajiisha watoto wao kutumia maktaba. Nikiripoti Mwatima Isa, Ofisi ya Rais, Ikulu Zanzibar.